Kwa ajili hiyo basi, kwa leo nataka mfahamu misingi ya majibu yangu kwake. Kwa nini ninajibu kwake? Kwa nini najibu nini? Asili yake nini? Asili yake ni kwamba mimi niliwahi kuzungumza juu ya Arafa kuwa ni mwezi 9 mfunguo 3 zamani, zaidi ya miaka 10 nyuma. Baada ya kuzungumza hivyo, akatokea mpotoshaji mmoja akanijibu, na aliponijibu akasema kama anna alhajja muqayyadun biwuqufi alhujjaj bi'arafat wa kadhalika as-sawm muqayyadun biwuqufi alhujjaj bi'arafat. Alisema hivyo huyo mpotoshaji, na akaendelea akasema, na dunia nzima imekubaliana juu ya mtazamo wa saumu ya Arafa kwa kuangalia mahujaji, isipokuwa tu hapa Tanzania ambapo kuna watu unasun juhal ambao yabughuna ani shuhra wa khalif turaf. Mpotoshaji huyu baada ya kusema hivyo, tukamuuliza, hayo maneno yako ni mazuri, yapatikana kitabu gani? Yeye bahati mbaya hakutaja kitabu. Miaka mitatu hivi ikaunganishwa klipu ya mashehe kadhaa juu ya suala la Arafa, na baadhi yao ni mashehe na ninawaheshimu sana na ninawapenda sana. Nikawajibu tena au mashehe, na nikaweka wazi vitabu vya aina tatu. Nikaweka wazi kauli ya Mufti wa Oman na kitabu nikakionyesha, kauli ya Mufti wa Oman na kitabu nikakionyesha. Nilikionyesha, huo ndio ukweli. Na hata leo nikiangalia hapa kwenye huu mzigo, kile kitabu kipo, hiki nilikionyesha. Na nikaeleza pia juu ya Sheikh Uthaymeen na kitabu nilikionyesha, nikasema hiki hapa. Na nikaeleza pia juu Al-Majma' Fiqh Al-Islami na nikaonyesha kitabu ni hiki hapa. Baada ya kuonyesha mtihani, akawa sikupata majibu zaidi ya maneno mengi, lakini tuyaache hayo. Juzi juzi hapa sasa, tuseme mwaka jana labda au lini, Sheikh Kassim Mafuta naye akaibuka kujibu zile zile hoja ambazo nimezieleza kwa wale mashekhi. Lakini tuite bahati mbaya sasa. Bahati mbaya nilidhani kwamba atawachagua Mufti wa Oman amjibu zile hoja zake, Sheikh Uthaymeen amjibu hoja zake, maazimio ya Majma' Fiqhi ayajibu hoja zake. Mimi kama mimi sikuwa na sababu hata ya kutajwa jina, kwa sababu ni kama vile mtu aliyenukuu. Sasa nilitaraji hivyo. Lakini bahati nzuri au mbaya akanijibu mimi moja kwa moja. Na nimependa hiyo tarehe muifahamu kwamba nini sababu ya leo? Sababu ya leo ni kwa sababu ni muendelezo wa yale nilitaka mjue hilo. Kwa hiyo kuhusu hoja za Sheikh Kassim Mafuta, nataka wanafunzi muniazime masikio na wale watu wa ilmu waniazime masikio, kwa sababu Sheikh Kassim Mafuta anacheza na ufahamu. Hakuna haja ya kumtajia maroba ya vitabu, ingawa mizigo ipo. Maana mizigo hii ipo, Fathul Bari ndio mzigo huu na mapande mengine yako huku. Ukiangalia hiyo Al-Majmu' al-Sharh al-Muhadhabi ndio mzigo wenyewe huu upo, na mizigo mingine kadhaa hapa imejaa mezani. Lakini hiyo sio tija. Tija unaelewa vipi hizo ibara ndio tija. Na nataka mawahabi waelewe, mawahabi kazi yao wanawadanganya watu kwa kutaja namba za vitabu. Namba za vitabu ni pesa. Ukiwa na pesa uwezo kununua semi trailer nzima leo. Nyumbani ikawa kuna semi na kinyume nyume inashusha vitabu. Hoja sio hiyo. Hoja ni vile vitabu unavielewa vipi? Sasa Sheikh Kassim Mafuta kuna hoja yake ya kwanza na akataja vitabu. Asema suala la Arafa, Arafa hasa ni ile siku itakayowadhihirikia watu kwamba wao ni siku ya Arafa. Na hilo amenukuu. Ingawa mimi sijataka kwenda kule alikonukuu, nashughulika na yeye kwanza ili wakati akinukuu anukuu huku akijua anatafuta kitu kilicho salama. Wa yaumu Arafata amenukuu kwa Sharbini huko. Asema al-yawmu alladhi yadhharu lahum annahu yawmu Arafa sawa'un at-tasi'u au al-ashr. Siku ya Arafa, anasema Sheikh Kassim Mafuta, ni ile siku ambayo itawadhihirikia watu kwamba hiyo ndiyo siku ya 9, Itawadhihirikia wale mahujaji kwamba hiyo ndiyo siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni ile siku ambayo itawadhihirikia hao mahujaji kwamba hiyo ndiyo siku ya Arafa. Basi iwe 9, iwe 10. Na hilo ni kwa habari, manake ni kwa hadithi. Hadithi inasemaje? Asema alfitru yawma yuftiru an-nasu wal adha yawma yudhahi an-nasu, rawahu at-Tirmidhi wa sahahu. Huyo anayejenga hoja huyo ili kuvunja ile hoja yangu, mimi nimesema na nimenukuu, Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Kila ukifungua vitabu unaona hivyo. Sheikh Kasim anavunja hoja yangu, anasema hapana, Arafa ni pale mahujaji watakapoamua kwamba leo wamedhihiri pale Arafa, itakuwa ndiyo Arafa. Na hilo amenukuu kwa Asharbin. Mimi namwambia Asharbini yuko sawa, ila wewe hujamuelewa Asharbini. Wewe hujamuelewa Asharbini, na hili ni tatizo la mawahabi kwenye uelewa, lugha nyingine kwenye mafuhumu. Kwa hiyo hivi vitabu ambavyo amevitaja Sheikh Kasim, vile vitabu usishughulike navyo, shughulika na ufahamu wa vile vitabu. Yani kile kilichosemwa unakielewa sawa sawa. Vile vitabu vyote havimuungi mkono yeye, ila vile vitabu ni hoja dhidi yake, sio hoja yake inampa nguvu, ni hoja dhidi yake, ila uelewa. Na lau anakaa darasani vizuri na mwalimu vizuri, mwalimu angemwambia hii sio hujjatun laka, hii ni hujjatun alaika. Kwa nini? Hadithi hii iliyonukuliwa, alfitru yauma yuftiru nnasu wal adha yauma yudhahi nnasu. Hii hadithi ambayo imenukuliwa ambayo ndio hoja. Sasa mimi na wewe hebu tutembee kwenye akili sasa. Unaposema kwamba Arafa kipimo cha kuijua ni ile siku mahujaji wanapoamua kwamba leo ni Arafa, unazalisha kipimo kipya cha kutengeneza tarehe, kwamba ile tarehe ya Arafa ni lini tutaijua pale mahujaji wameenda, alafu wakaibuka pale Arafa, inakuwa ndio tarehe tayari. Ukiibua kipimo hicho, swali la kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, watakuuliza wewe Muhammad juu ya miezi miandamo, waambie mwezi muandamo ni kipimo cha kujulia wakati kwa watu, wal hajj, na ni kipimo cha kujua wakati wa hija. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Hadithi nyingine, la tasumu hatta tarawhu wala tuftiru hatta tarawhu. Haya, unafanyaje? Kumbe alfitru yauma yuftiru nnasu, ile siku ambayo watu wanafungua ndiyo siku ya Eid al-Fitri. Hiyo inaonyesha basi wale watu ndio watakaotengeza tarehe na wala sio mwezi ambao Mtume kautaja. Na wale watu ndio watakaotengeza tarehe na wala sio wale mahujaji ambao unaona eti wako pale uwanjani wanatengeneza tarehe. Hilo sio sahihi hata kidogo. Kwa hiyo swali la msingi nataka wanafunzi wakae na mwalimu Sheikh Kassim Mafuta. Mwalimu ikiwa Arafa itajulikana kwa mahujaji kuwepo uwanjani ndio itakuwa ndio Arafa. Ikiwa kufungua kwa mujibu wa hadithi kutajulikana kwa watu kufungua, lakini kuna aya huku inayoonyesha kipimo cha kutengenezea tarehe, wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi. Kipimo cha kujua kwamba leo ndiyo siku ya Arafa sio wale mahujaji kuwepo, kwa sababu mahujaji wanaweza kupata dharura wasiwepo, siku ikawepo ila wao hawapo. Sasa wewe unaposema kipimo ni hicho, maana yake unatengeneza kipimo kipya cha tarehe. Unaiweka wapi hii aya wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas? Unaiweka wapi hadithi sumu liruyatihi, wakati kwako wewe unapata alfitru yauma yuftiru nnas, unapata hivyo. Kuna tatizo la mafuhumu, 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 mafuhumu tu. Hadithi ni sahihi na hii ni sahihi, lakini tukae naye chini tumueleweshe nini maana ya alfitru yauma yuftiru nnasu, nini maana ya sumu liruyatihi. Tarehe inatengenezwa na mwezi na wala matukio hayatengenezi tarehe.
Tarehe inatengenezwa na mwezi, ili uipate 9 utaipata kwa mwandamo, huwezi kuipata 9 eti kwa sababu watu wamejaa pale uwanjani. Hii nukta ya kuzingatia. Lakini nukta ya pili, hawa mahujaji hawa kabla hawajatoka kwenda Arafat ili wakatengeneze hiyo tarehe kwa mujibu wa maoni ya Sheikh Kassim Mafuta, hawa kabla ya kutoka hawa, ile siku wanayotoka kwenda Mina, ile siku wanayotoka kwenda Mina ile inakuwa ni mwezi 8. Sasa Arafa itajulikana kwa wale mahujaji kuwepo uwanjani na kujaa pale. Na hii nayo mwezi 8 itajulikanaje? Ni kwa watu kufunga funga mabegi na kukarabati magari, au kuna kipimo tumeondoka nacho tangu mfunguo mosi mpaka mfunguo tatu, tarehe 1 2 3 4 5 6 7 8 ndio tuipata pale siku ya Tarwiya, tunaipata pale. Yaumu Tarwiya unaipataje? Sheikh Kassim Mafuta, Yaumu Arafa unaipata kwa sababu ya mahujaji kuonekana uwanjani, unaipata kwa kipimo hicho. Je, Yaumu Tarwiya unaipata kwa kipimo gani? Ukisema Yaumu Tarwiya unaipata kwa kuhesabu tarehe, na Yaumu Arafa utaipata hivyo hivyo. Ukisema Yaumu Arafa unaipata kwa mahujaji kuwepo uwanjani, Yaumu Tarwiya tutafutie tukio ambalo hilo ndio linalojia kupatikana Yaumu Tarwiya. Hii nukta ya pili. Nukta ya tatu, unasema nini sasa juu ya mwezi 8 na mwezi 10? Mbona husemi mwezi 3 na mwezi 15? Kuna lile suala la kwamba watu wakiibuka pale Arafa, hiyo ndio siku ya Arafa. Wakiibuka pale Arafa, hiyo ndio siku ya Arafa. Ni sawa sawa iwe tase au la ashe. Jiulize, kwa nini yule shekhe hakusema ni sawa sawa mwezi 3 au mwezi 14 au mwezi 2 au mwezi 5? Mbona kakutajia 9 na 10? Wewe hujui kwamba huyo anakuelewesha wewe kwamba Arafa mwezi 9. Ila wakitokea hawa kwenye mahesabu hayo wote wamekosea, wakagundua tarehe ni hiyo, kwa ile samaha ya Mwenyezi Mungu atawakubalia hivyo, sio kwa maana yake eti hapo wametengeza tarehe. Mafuhumu sasa hayo. Hayo po kae darasani na mwalimu, sio mwalimu ubaoni, mwalimu akuelekeze vizuri. Kwa nini kitabu hakikutaja ni mamoja? Ni mamoja ni mwezi 9 au ni mwezi 3 au ni mwezi 15? Itakuwa siku ya Arafa wakisimama tu pale uwanjani. Mbona kataja 9 na 10? Kataja 8 na 9? Kwa nini kataja namba za karibu? Inaonekana kuna namba ya msingi inayolengwa, hiyo ndio namba inayotengeneza tarehe. Kwa muktadha huo sasa, asema hawa watu wakikosea ile Arafa, wakasimama kati ya 10, wakikosea, sema imetosha hiyo. Wakikosea wakasimama, kwa mujibu wa kitabu alichotaja, wakikosea wakasimama 10, wakasimama 8, wamepatia, imetosha hiyo. Swali, kwa nini wakosee? Kwa maelezo yako wewe, Arafa inapatikana mahujaji wakiwepo uwanjani. Kwa wameenda mwezi 8, mwezi 7, mwezi 3, mwezi 2, mwezi 14, mwezi 18. Watakoseaje wakati wakishafika ndo tarehe inakuwa? Wakifika tu ndio Arafa tayari, watakoseaje sasa? Ukisema wamekosea, maana yake kuna tarehe maalumu, hiyo ndio siku ya Arafa. Kwa muktadha huu, tuangalie namna gani ya kumsaidia Sheikh Kassim. Tumsaidie hivi. Hivi sasa uwezekano wa kuwaona mahujaji upo. Uwezekano wa kuwaona mahujaji upo. Na ndio maana tarehe anayoitengeneza sasa hivi Sheikh Mafuta ni baada ya kuwaona mahujaji, ndio anasema hiyo tayari ndiyo Arafa. Lakini kabla ya teknolojia, swali la kwanza ilikuwa tarehe unaijuaje? Kabla ya teknolojia. Sasa hivi unawaona alhamdulillah. Kabla ya teknolojia ulikuwa unaijuaje tarehe? Sasa unawaona. Je, kabla ya teknolojia unaijuaje siku ya Arafa ili uweze kufunga? Utajibu, kabla ya teknolojia naijua Arafa kwa sababu ya kuangalia mwezi mwandamo na kuhesabu 1 2 3 mpaka 9 ndio siku ya Arafa. Lakini kwa sasa umebadilisha, unaacha kipimo hicho ambacho ndio yasaluna kadhal ahilla, kipimo ni hicho, kul hiya mawaqitu linasi. Unahamia kwenye kipimo kingine cha kuwatazama mahujaji. Kabla ya teknolojia, mashehe zetu, wazee wetu waliijuaje siku ya Arafa?
Leo wewe Kasim na wenzako mnawaambia watu kwamba Arafa ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa kwa kuwaangalia mahujaji. Je, kabla ya teknolojia au umeme umezimika au mtandao umezimwa, nyie mnaijua Arafa kwa kipimo gani wakati Arafa ni lazima iwepo kwa mujibu wa tarehe za miezi? Hilo litabakia kuwa kwako na wanafunzi. Mimi nasaidia wanafunzi. Wewe kama wewe, sina nia ya kukubadilisha, na nia ya kuelewesha tu. Sasa wanafunzi wetu hawa tuwe na kawaida kukaa nao mezani na kuwaelewesha ili akili zichangamke. Lakini pia narudia kusema kitabu kinasema lau kama wanasimama Arafa kwa kukosea. Jawabu, hiyo lugha kusema lau kama wanasimama Arafa kwa kukosea, inaonekana kuna malengo wanayotakiwa waende Arafa hao. Malengo ni yapi? Mwezi 9 mfungo 3. Hayo ni mafuhumu sasa. Na watakoseaje? Narudia kusema watakosea vipi wakati kwa maelezo yako wewe wakienda tu Arafa wakisimama tayari Arafa imewatosha. Watakosea namna gani? Watakosea kwa mtazamo wetu sisi ambao tunataka Arafa ya mwezi 9 mfungo 3. Wakienda kinyume ndio wamekosea. Kwako wewe hawakosei. Utanukuuje kitabu hicho ukiite ni hoja kwako? Hicho ni kitabu, ni hoja inayokunyima wewe kushinda kwenye hiyo hoja yako ya msingi. Lakini nukta nyingine, hawa watu ambao wakisimama ndiyo inageuka kuwa ni Arafa. Je, hawana idadi? Je, wakigawika? Kwa mfano leo mahujaji wa Tanzania wakaamua waende. Kesho mahujaji wa Iraki wakaamua waende Arafa. Kesho kutwa mahujaji wa China wakaenda Arafa. Sasa wewe Kassim Mafuta, Arafa yako itakuwa ipi? Maana wewe ukiona mahujaji wamesimama tayari kwako wewe Arafa tayari. Sasa je, wakakhtalifiana, kiongozi wa hawa akasema Arafa ni kesho bwana, watu wakaenda. Akasema hapana, sio kesho, ni kesho kutwa. Na wenyewe pia wakaenda vile vile. Ah, sio kesho, sema hapana, wakaenda, tukapata makundi matatu. Kwa kuwa wewe, kwako wewe uelewa wako ni kwamba Arafa ni pale mahujaji wakisimama. Je, wakisimama katika siku tofauti, katika makundi tofauti, Arafa hasa ni ipi? Kwa hiyo hoja ya kwamba Arafa ni kwa sababu mahujaji wamesimama inahitaji tukueleweshe mafahimu, ufahamu. Na ndio maana bwana mkubwa akasema mafahim yajibu an tusahaha, mafahim yajibu an tusahaha. Kwa haina haja ya matani ya vitabu kama haya. Kilichopo ni uelewa na ufahamu. Hapo ndio kitu kinachohitajika katika sheria. Kwa hiyo kundi moja limeenda Arafa leo, kundi jingine kesho, kundi jingine kesho kutwa. Hao nasu kwako wewe ambao hao wanatengeza tarehe ni akina nani katika makundi matatu? Huo nao ni mtihani mwingine huo. Lakini wakati unasema kwamba alfitru yawma yuftiru an-nasu ni sahihi, wal adha yawma yudhahi an-nasu, hadithi ina tatizo. Tatizo uelewa, unaelewa nini? Mafuhumu ndio tatizo. Tanzania ikiwa ni saa 5 kuna watu wako mbele masaa 7. Maanake Saudi Arabia ikiwa ni saa 5 kuna watu wako mbele masaa 7, masaa 9, masaa 10. Sasa tuangalie utekelezaji wa hii hadithi kwamba mtu kakaa pale Tanzania mchana, lakini yauma uftiru nasu huko masaa 7 mbele mwezi umeonekana na tayari ni usiku wa Eid. Huyu Mtanzania wa mchana huyu aendelee kula au afunge? Akifunga anafunga kati Eid ishaingia. Na anafunga kati Eid ishaingia, ni haramu kufunga siku ya Eid. Akila anakula wakati siku haijatimia bado. Unamsaidiaje huyu wakati alfitru yauma yuftiru nasu, na hao nasu huko tayari ushafungulia kwa wao ni usiku wa Eid tayari, Eid ishaingia tena kwa mtazamo wenu imeingia dunia nzima. Kwa hiyo huyu tayari yuko ndani ya Eid, unamsaidiaje huyu? Lakini katika mafahimu haya nataka nisaidie machache ili nimalize maudhui yangu ya leo. Saumu Arafa maana yake ni dharfu zaman, wuqufu Arafa ni dharfu makan. Dharfu zaman maana yake ni wakati. Kufunga Arafa kuna wakati maalum na unaitwa kufunga. Kusimama Arafa kuna eneo maalum ndiyo Arafa. Kwa mujibu wa sheria, kufunga kunaanza baada ya alfajiri kunaishia magharibi. Wukufu Arafati kunaanza adhuhuri kupenduka jua mpaka alfajiri. Vipi ibada mbili hizi ambazo ni tofauti kwa muweko unaziunganisha pamoja, zinatekelezeka vipi? Moja inaanza adhuhuri inamalizika alfajiri, Moja yaanza alfajiri yamalizika magharibi. Unaziunganishaje hizi mpaka useme kufunga na hawa kuoane sawa? Nataka tafakuri kati ya dharfu makan na dharfu zaman. Kwa ajili hiyo ni vyema tukakubaliana kwamba msimamo huu ni mpya, ingawa umeukataa, ni msimamo mpya na ni msimamo bid'a. Naendelea bado kujenga msingi wa hoja zangu. Ni mpya vipi? Usiandikie mate Kiswahili cha leo. Waulize wazee Pongwe, nenda Tanga mjini, kawaulize eti mwaka 80 kurudi nyuma nyie mlikuwa mnafungaje Arafa? Eti mwaka 80 kurudi nyuma hawa wanaowagawa Waislamu leo nyumba moja wakawafarakanisha baba na mtoto, wakawafarakanisha mke na mume, eti ilikuwa nyumba gani vile? Utaambiwa uharibifu huu na upotoshaji huu umeanza hapa 80 na ngapi kwenda mbele, huku nyuma halikuwepo. Ndiyo mpya kwa maana hiyo, usisumbuke bure. Ni jambo jipya hili. Kabla nyinyi na baadhi yenu hawajakuja, Waislamu walikuwa wamoja. Nyinyi mmewafarakanisha Waislamu nyumba moja, mke na mume, baba na mtoto. Dhambi hiyo mtaikuta akhera. Sasa hivi shaneni tu, lakini akhera utamkuta mtoto anakung'ang'ania uliyemfarakanisha na babake, mke uliyemfarakanisha na mumewe. Ukiulizwa wasema walingania sunna, sunna ya kuwafarakanisha watu majumbani, hawapatani, hawawi kitu kimoja. Mume kafunga, mke anakula Idi, mtoto kafunga, baba anakula Idi. Ni mpya si mpya? Waulize wazee miaka ya 80 ilikuwaje? Hilo usiandikie mate. Habari ya kuwa ni bidhaa, habari ya kuwa ni bidhaa, usipate tabu wewe. Kama msimamo wa kufunga Arafa kwa kuangalia mahujaji ni msimamo ulikuwepo zama za Mtume, zama za maswahaba, zama za tabi'i tabi'in, lazima ueleze waliwasilianaje. Kwa kuwa mawasiliano hayakuwepo, wenzenu walifunga kwa kuangalia muandamo, kwa walikhtalifiana. Nyinyi leo mnawataka waungane pamoja, huo ni mfumo bid'a. Sunna iliyoachwa ni kukhtalifiana, hawa wanafunga, hawa bado, ndio sunna iliyoachwa. Nyie mnawalingania waungane pamoja, hamtoweza kwa sababu dunia yenyewe haina mchana mmoja na usiku mmoja. Huo ni mushkeli mwingine huo. Kwa hiyo watakojua ni sunna ni bid'a, ni mtazamo ambao ni bid'a na pia hautekelezeki. Kuhusu swala jingine, kuna nukta hapa namtaka Sheikh Kasim akaitwalii, na ninajua uwezo wa kutwalia nao kwa sababu ni mtu ninayemwamini. Mwanafunzi wa Kishamsia mimi huwa namwamini, ingawa sasa hivi watu wa Shamsia hajifakharishi nao, anawaita masufi. Sasa sijajua masufi hao kama ale punda au masufi wenye nafuu, lakini kila alivyo ni mtoto wa Kishamsia, ninamwamini. Wewe ukatwalii hivi, kwani suala la mahujaji kutofunga ni itifaki au kuna baadhi ya mahujaji kama wana afya wanaruhusiwa wafunge Arafa? Je, wale mahujaji wakifunga Arafa, wale ambao wana afya kuomba dua, nao hao tutaweza na muunga mkono nani? Maana wao ndio wako pale hija, wanahiji, wanamuunga mkono nani? Basi ziko kauli za ulama kwamba wale hawasuniwi kufunga kwa sababu watakosa nguvu za kumlilia Mungu na kuomba dua, lakini wale wenye afya wakifunga ni bora zaidi. Maandiko hiyo majumui yako hiyo, kaifungue majumui, huu mzigo wa pili kwa ufungua utauona tu. Lakini nukta nyingine ni kuhusu zile nchi zilizopishana mchana wa Maka na mchana wa Saudia, ambazo kwa bahati mbaya sana wewe Kasimu unasema hao wanaitwa ahlul a'dhar, yani umewapa udhuru hao wasifunge swaumu ya Arafa. Na kushauri hilo jawabu lako kalitwalii tena, kwa sababu si sawa jawabu lako. Na kushauri jawabu hilo kalitwalii tena, kwa sababu si sawa jawabu lako. Sisi katika Uislamu hakuna shekhe ana mamlaka ya kuwapumzisha watu katika ibada, hakuna shekhe huyo sisi kwetu. Sasa wewe mwenzetu kama ushafikia kiwango cha kuwaambia watu nyinyi mnaitwa ahlul a'dhar, nyinyi hamna sunna hii nyie, hiyo ni takaburi ya hali ya juu sana. Na kushauri ukajaribu kutwalii ili ubadilishe. Mpotoshaji mwenzako mmoja tulipomuuliza ile kwamba je, wewe unaposema kwamba watu wakifunga waende sambamba na mahujaji kule Maka, je, zile nchi ambazo zina usiku imo ya kutangulia au kuchelewa? Yeye alijibu, kwani we mbongo mambo ya Marekani na kuhusu na mambo ya Canada? Lakini we unasema hao wanaitwa ahlul a'dhar, kwa bado hamjakubaliana pamoja. Wewe waita ahlul a'dhar wanapumzika kabisa, mwenzio asema wale hatuhusiki nao kabisa. Sisi tunakuambieni, mkiwaacha Waislamu wakafunga kupitia mwezi mwandamo, mgogoro haupo. Wale ambao wanatangulia usiku wanachelewa, wataangalia tarehe zao kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, Ila nyinyi mnawataka watu wafunge kuangalia mahujaji, ndio mkibanwa mnawapa watu udhuru. Fattaqullaha mastata'tum, unawaambia hivyo watu wewe, eti hiyo aya ndiyo aya ya kuwafanya wale wapumzike wakose sunna ya Arafa. Sasa Kasim, ukiulizwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejisifu, kapewa mambo matano. Mambo hayo mojawapo ni sheria zake yeye. Asema wakana nabiyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma. Alikuwa mtume anapelekwa kwa watu wake tu, lakini mimi mtume wenu nimepelekwa kwa watu wote. Vipi anapelekwa kwa watu wote, lakini wale baadhi ya watu wanakosa Arafa kabisa? Kassim Mafuta kawapa udhuru, na wanakosa Arafa kwa kosa ambalo wao hawahusiki nalo, ni maumbile ya dunia. Karekebishe jawabu lako hilo, si jawabu sahihi, kwa sababu linawapumzisha watu katika baadhi ya ibada za sunna, na huo ni upotoshaji. Lakini kwa bahati nzuri ukawa unaelezea juu ya kinachoitwa wale ambao wanapata mchana mrefu bila kupata usiku, na wenyewe pia ukatuambia fattaqullaha mastata'tum, lakini hukueleza kwamba nini sasa wafanye, hukueleza. Kwa hiyo mgogoro huu ambao umeuleta na ukajibu jawabu, jawabu hilo halina maandishi, kwamba je, wale watu ambao mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku, ima usiku wa mbele au usiku wa nyuma, wataipataje Arafa? Hao ni ahlul adhari, tafsiri yake hao wapumzike. Maneno hayo mazuri sana, unayapata wapi we Kasim maneno hayo? Kwa sababu swala hili ni kubwa, usilifanye dogo. Unayapata wapi hayo? Kwa ajili hiyo na wewe nawe ni vizuri pia ukatulia na ukatwalii vizuri juu ya hilo. Kuhusu zile nchi ambazo hazipati usiku kabisa, nimepitia, nimeona nikusaidie. Kaangalia katika hii qararatul majma' al-fiqh al-islami, kaangalie hii qararat ukurasa wa 217, kaangalie katika karari ya 6, haitakusumbua, utapata jawabu la hawa ambao wao kwao wanapata mchana mtupu, hawapati usiku. Isipokuwa tu bado swali la msingi liko kwako, bado swali la msingi lipo kwako. Ulipowaambia wale wapumzike, kwa maana ya kwamba wana udhuru, fattaqullaha mastata'tum, hoja yako ya msingi ni wale hawakupata wakati wa Arafa, wale hawakupata wakati wa Arafa, kwa sababu wakati wa Arafa kwako wewe ni wale mahujaji waendane sambamba na wafungaji. Lakini na hawa huku nao ambao wanapata mchana mtupu hawapati usiku, pia na wao hawawezi kupata nyakati za swala, kwa sababu nyakati za swala zitegemea jua, jua kuzama unapata magharibi, jua kupinduka unapata dhuhuri. Mbona hawa unawapa udhuru wasifunge Arafa, na hawa utawapa udhuru wasamehewe kuswali kwa sababu hawapati wakati? Kama hawa utasema waswali kwa njia fulani, watafutie na njia na hawa nao wafunge, kwa sababu wote nao wanahusika katika ulimwengu mmoja faradhi, mmoja sunna, na wanahusika vile vile. Kwa muktadha huo sasa nimalizie mwisho mwisho wa kusema kuhusu hoja kwamba eti mahujaji wa Tanzania wakienda kule wakisimama Arafa na tarehe yao 9, alafu baadaye wakirudi wanabadilisha tarehe. Hii ni hoja inayokushinda, si hoja unayoshinda wewe, kwa sababu sisi hapa Tanzania na Saudi Arabia ndivyo walivyo, tunaamini juu ya ikhtilafu al-matali. Wewe na wenzako mnaamini juu ya ittihadu al-matali. Nataka ieleweke vizuri hapo. Sisi huku tunaamini juu ya ikhtilafu al-matali na Saudi Arabia inaamini juu ya ikhtilafu al-matali, na wenyewe wamesema walipokaa wale mashehe kujadili swala la mwezi. Swali hili ni la kuulizwa nyinyi mawahabi. Nyie mawahabi, kwenu nyie mwezi ukiandama duniani tarehe tayari. Saudi Arabia nayo haichukui tarehe kwa miezi inayoandama duniani, inachukua tarehe kwa ikhtilafu al-matali. Kwa Saudi Arabia ikiwa ni mwezi mosi ya mfunguo tatu, yawezekana nyinyi mawahabi mwezi uno kimataifa mmeuona jana. Kwa Saudi Arabia wakiwapeleka watu mahujaji tarehe 9, kwenu nyie ni 10. Ili swali lenu nyie haliwezi kuwa letu sisi. Sisi watu wa ikhtilafu al-matali hatusafiri na nyakati wala hatusafiri na tarehe. Sisi kwetu ukifika mahala wafuata nyakati za pale na tarehe za pale, ila nyie mnafuata tarehe za kimataifa, kwa sababu nyie mwezi ukionekana duniani tarehe yenu tayari. Hili ni swali lenu.
Mahujaji wenu wakisimama Arafa, wanasimama Arafa kwa 9 Saudi Arabia, wakati ni 10 ya kimataifa kwenu nyinyi. Swali lenu nyinyi tuletea sie. Sasa haya mafahimu yajibu antusahaha. Sisi tuiteje sasa kwenye nukta hii. Hii ni hoja yenu nyinyi, sio hoja yetu sisi. Kwa muktadha huo, mimi nimalizie tu kwa kusema nimekusikia ukisema ndiyo maana tukasema, na kunukuu hapa, sheria ya Kiislamu ni swaliha fi kulli zamanin wa makan. Sheria ya Kiislamu ni swaliha fi kulli zamani wa makani. Nimekusikia hivyo ukisema kwenye ile tape. Sasa ajabu, kama sheria ya Kiislamu ni swaliha fi kulli zamanin wa makan, kwa nini hawa unawapa udhuru wakose Arafa? Kwa nini huwatafutii njia? Kwa sababu sheria ni salih. Sheria ni kweli ni salih. Kwa hiyo wewe utakuwa unakosea kuwaambia wale wana udhuru. Na kwa nini unawaambia wana udhuru? Unaukwepa mtego. Sisi tumekutegea mtego ushauvaa. Watafungaje watu ambao mchana wa Saudi Arabia ni usiku kwao na saumu ya usiku hakuna? Ili kukimbia kwamba hawa wafunge kufuata mwandamo, ili kukimbia huko umeenda ukanyaga uchafu zaidi na wapa udhuru wale. Ungeliwaambia tufuateni mwandamo, shughuli imekwisha. Sasa sheria ya Kiislamu ni swaliha fi kulli zaman wa makan. Kwa nini wale unawapa udhuru ili wasifunge saumu ya Arafa? Ni kwa nini? Kwa ajili hiyo nifunge kwa maneno ya kizungumkuti. Kizungumkuti, wewe Sheikh Mafuta umesema mwanzo masala haya ni masala khilafia. Masala haya ni masala khilafia. Masala khilafia siku zote ni mtu kukubali kauli ya mwenzako na yeye kwamba ana hoja. Lakini baadaye unasema huenda pengine mtu katika masala haya huyo mtu hajayaona haya masala, huenda unasema hivyo. Baadaye ukasema lakini huyo mtu atawaambia nini wafuasi wake? Itabidi aendelee kuwababaisha watu ili waendelee kubakia hivyo walivyo. Sasa atawababaishaje na umesema masala khilafia? Kama ni masala khilafia yale upande wa pili hayawezi kuwa ubabaishaji, yatakuwa ni sehemu ya masala khilafia. Wewe umeona hivi, mwingine kaona hivi. Narudi kwenye hoja yangu, wewe ni muwahabi. Wahabi hakubali kauli ya pili, huo ndio uwahabi ulivyo. Na ndio maana unasema masala khilafia, halafu mara ushageuka unasema ule upande wa pili ni ubabaishaji. Kuhusu vitabu ulivyovitaja kwamba vinajenga uhusiano kati ya mahujaji na kwamba ahlul amswari wote wanatakiwa wawafuate Maka. Sasa wale ahlul amswari ambao walikuwepo kabla ya teknolojia walifuataje hiyo Maka, Sheikh Kasim? Kama ahlul amswari wanatakiwa wafuate tabaul lahum, hiyo tabau itapatikanaje wenzako hawana TV, hawana simu? Hii Tanzania kuna vijiji jua havina TV. Wewe kama unaamini TV unayo, wenzako wanayo, wengine hawana. Hiyo tabaul lahum wataipataje? Na hao wazee wa miaka ya 50 kurudi nyuma wataipataje hiyo tabaul lahum? Ukiona unasoma sheria isiyotekelezeka, fahamu kwamba una tatizo la uelewa, ni mafuhumu. Kwa ajili hiyo nirudie kusema haiwezekani leo tukasema eti saumu ya Arafa itakuwa ni sahihi kwa sababu tumewaona mahujaji wamesimama kule Maka. Haiwezekani. Kwa sababu kusema hivyo maana yake ni wale wazee wetu waliofunga nyuma hawakupatia Arafa na hawapati thawabu. Kwa sababu siku zote ibada zenye wakati hazikubaliwi mpaka wakati uingie. Na wakati wa Arafa si twasema ni kuhesabu mwezi mwandamo mfungo tatu ni 1 mpaka 9. Wewe unawaambia watu sio 1 mpaka 9, ni mahujaji wakiwa Arafa. Leo unawaona. Kwa wale wazee wetu nyuma ambao hawakuwaona mahujaji, maana yake hawakulipwa saumu za Arafa. Saumu za Arafa ambazo zinalipwa leo mnalipwa nyie kwa sababu mnawaona mahujaji kule Maka. Sasa unajiuliza, ina maana basi sisi umma huu katika miaka ya teknolojia si ni bora zaidi kuliko wale wa zamani? Sasa khairul quruni qarni unaiweka sehemu gani? Huo nao ni mtwala unaotakiwa kuangaliwa. Naendelea kutia msisitizo, saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Huyu Kassim Mafuta ni mpotoshaji na ana tatizo la mafahimu, na huo ni ugonjwa miongoni mwa magonjwa ya kiwahabi. Nirudie kusema ni mtoto wa Kishamsia huyu, amesoma Shamsia, baadaye akasafiri akaenda Kenya, na baadaye akaenda Yemen, na baadaye akaenda Saudia. Ni kijana mzuri Ndio maana tumeona pia tumtengeneze kwenye upande wa mafahimu. Kwa wale ambao sio fani yao vitabu na sio fani yao mafuhumu na maalumati, wanyamaze kimya, wasiwe na kawaida ya kununiana kwamba oh shekhe, kwa nini useme shekhe umemsomesha? Mimi nimesema kwa nia njema tu, kama nimekosea anisamehe. Kwa tuendelee kuchekeana, kufurahi, kuamkiana, kupigana na simu, isije ikawa tena mtu ukishamwambia yule shekhe mafuhumu kayakosea, ikawa mtu akikuona kanuna. Uislamu gani wa kununa huo jamani? Uislamu hautaki namna hiyo. Mwenyezi Mungu atuongoze tufahamu ile njia sawa sawa, tuifuate. Na huyu Kassim Mafuta, na kuomba ya Rabbi mrudishe katika mstari, tuwe naye kama zamani, apige dufu, ende maulidini, asomeza kwa la ilaha illa Allah, muondoe kule ambako wamemdanganya wale kwamba yeye ni shekhe mkubwa, kila mmoja amuona mdogo. Ya Rabbi, muondoe kule, mrudishe kwenye kundi la watu wengi, kundi ambalo ndio kundi la wazee wake na familia yake yote. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.